Ahmed Ally ushawahi kumuona ukaona mabaunsa wanamkataza asiongee? Haiwezekani. Kwa hiyo ina maana hii tunakwenda kwenye hili jambo, hawa watu wa bodi ya ligi wanaendesha mpira vizuri sana, na Mungu amejali ya neema kubwa inapatikana. Afcon tunacheza 2027. Mama Samia Suluhu Hassan.
Mambo ya Karia hayo.
Mama Samia Suluhu Hassan anamsapoti Karia kwa ajili anaona.
Mambo bwede bwede.
Hii Dodoma kashalipa kule, uwanja unajengwa kwa ajili ya Afcon.
Uwanja unajengwa. Arusha unajengwa.
Arusha unajengwa. Sasa hivi vitangula vinavyofanywa wewe kimataifa, sisi ndio wa kwanza kufanya vizuri kimataifa. Wale wamecheza robo fainali moja tu ndani ya miaka karibuni 32 33.
Wawe na adabu.
Robo fainali wamecheza moja tu.
Kwa hiyo
Ina maana wangekuwa haya mambo wajifunze kutoka kwetu. Na Simba tu ni waungwana. Simba ni timu moja ya waungwana sana. Ule mchezo uliochezwa wa mwisho kutufunga 1-0, wangekuwa wao nchi ingetingisika.
ule ambao Kijiri alifanya mambo.
Kijili akajifunga, lakini pia na Kayoko akawa hayupo kwenye mfumo wa maamuzi.
Ilikuwa.
Akawa hayupo, amerudishwa. Angekuwa wao wasingekubali. Kwanza ile kufungwa vile tu asingekubali. Umeona? Labda twende sehemu husika kabisa. Kwa nini Simba hakwenda uwanjani?
Husika tuanze kwenye tukio uwanjani.
Kwa nini hakwenda uwanjani? Tumezidi sisi unyonge. Lazima kuna wakati tujionyeshe kwamba na sisi nao tuna thamani yetu. Yanga tunamfunga goli 4-1. Goli 4.
4-1. Nikumbuka hiyo.
Kiongozi wa wilaya ya Temeke Mzee Bino walimpiga mapanga. Walikuja na gari kutaka kuingiza, wakawa watu wanazuia, alokuwa karibu yeye walitoa panga walimpiga, hadi leo wamemtia ulemavu. Hao hao. Umeelewa? Tunakuja siku moja kabla ya mechi. Sawa? Tunasema juzi. Si ndio? Siku moja kabla ya mechi Simba inaenda kufanya mazoezi. Yale mazoezi yapo kikanuni, yanaheshimiwa hadi kwenye mashindano ya kimataifa. Wanakwenda lazima wakafanye mazoezi. Ukitaka kuamini kwamba lile jambo liliandaliwa, kwanza kulikuwa na gari ya askari imekaa kule.
Ambao ilizingita pale mbele.
Ilitoka kule imekaa. Baada ya kuona Kingola basi ya Simba inakuja imekimbia kwenda kuziba getini. Unajiuliza kwa nini wakaja mabaunsa wa Yanga? Ina maana ilikuwa wamejipanga. Mabaunsa wamekuja, timu waingii uwanjani. Kwa nini wasiingie uwanjani kufanya mazoezi? Hiyo wao mbona waliingia mechi ya kwanza?
Lakini Mzaramo wanadai kwamba mlienda na watu ambao labda hawakustahili. Wanasema kuna gari pia la wazee.
Hicho sasa ndo tunachosema, hicho ndo tunachosema.
Kuna wazee.
Hilo gari wamelileta wao. Lile gari alikuwa kwenye msafara wa Simba.
Ile gari.
Msafara wakati unapita watu wote wanauona. Na lile gari liliondoka muda huo huo, walokuwepo uwanjani wanajua halihusiki na mambo hayo. Simba walikuwa na gari ndogo mbili.
Kwa sio kweli kabisa.
Hamna kitu kama hicho. Kwa kuwa walipanga hilo gari sasa, kama walikuwa nyumbani, yale mabaunsa yote yalikuwa nyumbani au yalikuwa pembeni, si ilitakiwa hapa geti lifunguliwe waingie, alafu sasa basi wangefanya hizi gari mbili za viongozi ziingie, ili basi liingizwe na basi likishaingizwa ili basi kubwa lisiingie. Umeelewa? Basi lilokuwa mbele linataka kuingia, si lazima.
Lazima liingie la wachezaji.
Gari ya polisi ilozuia ile imezuia ili basi lisiingie. Ina maana hivi na mabaunso wanasema hii timu ya serikali. Hii timu ya serikali nyie hamfanyi.
Kwa maana timu ya
Ndio wanavyosema. Si ndio walikuwa wanazungumza pale?
lakini kwa kweli tukio namna gani na picha gani kwenye football?
Nyinyi mshavunjiwa kamera zenu mara nyingi wakifungwa. Wakifungwa washavunja kamera zenu mara nyingi sana. Wakifungwa ukienda kujua juzi kati tuko wapi hapo JKT. Sisi tumeona mtu wa TV kaenda na muoji Engineer Hersi, bouncer wa Yanga yule kaipiga teke ile, kaipiga kiwiko. TV iondoke kisa wamedraw. Lakini hao hao viongozi wao wakiwa wameshinda wana jambo lao, nyinyi ndio wanakuthaminini, wanakuiteni, wanaongea. Mechi wamefungwa na Al Hilal 2-0 hapa. Hamna mtu asiona mabouncer wanamchukua Ally Kamwe na nyie mnafukuzwa. Mnafukuzwa nao wanamwambia tuheshimiane, wanaingizwa kwenye gari. Kwa hiyo nyinyi mpo kwa ajili ya wao wafanye vizuri ndo waongee, wakifanya vibaya wale hawaruhusiwi kuongea. Ni kwa nini? Hii haiko. Ahmed Ally ushawahi kumuona ukaona mabouncer wanamkataza asiongee? Haiwezekani. Kwa Hiyo ina maana hii tunakwenda kwenye hili jambo, hawa watu wa bodi ya ligi wanaendesha mpira vizuri sana na Mungu amejali ya neema kubwa inapatikana. Afcon tunacheza 2027. Mama Samia Suluhu Hassan.
Mambo ya Karia hayo.
Mama Samia Suluhu Hassan anamsapoti Karia kwa ajili anaona.
Mambo bwede bwede.
Hii Dodoma kashalipa kule, uwanja unajengwa kwa ajili ya Afcon.
Uwanja unajengwa. Arusha unajengwa.
Arusha unajengwa. Sasa hivi vitangula vinavyofanywa wewe kimataifa, sisi ndio wa kwanza kufanya vizuri kimataifa. Wale wamecheza robo fainali moja tu ndani ya miaka karibuni 32 33.
Wawe na adabu.
Robo fainali wamecheza moja tu.
Kwa hiyo
Ina maana wangekuwa haya mambo wajifunze kutoka kwetu. Wallahi wa billahi, na Ramadhani nimefunga. Tulijificha sisi tukaingia kule ndani, tukawa tunataka sasa wale timu tulikuwa tunacheza na timu ya nje kwenye mashindano ya kimataifa. Tulikaa kule pamoja na wale nani, tukawa tunaangalia wakija wafanye mazoezi tuwachungulie. Akaja Mkenya, alikuwa yeye ndo security sijui afisa wakafa, akasema nyinyi hii hawa wakikuoneni wakiripoti na iandikia. Ondokeni. Tuliondoka haraka haraka, tulitii pale pale.
pale pale
Kumbe ndio hivyo. Wakikuoneni wale wataleta shida, wakicomplain wale hii nitaiandikia. Hapa hatakiwi mtu. Tuliondoka wote nje ya uwanja. Tulitii pale pale. Sasa sisi tunashangaa askari washakuja. Wanajua, mimi siamini kama askari wamekuja hawaulizi. Lakini pia liko tatizo. Meneja wa uwanja na wale wengine lao kitu kimoja.
muungano.
Wameungana kwa sababu gani? Meneja kwa nini wasiwaambie askari kwamba hawa wana haki ya kufanya mazoezi? Kwani kuna mtu asiyojua siku ya moja kabla ya mchezo wale wanatakiwa waje kufanya mazoezi ya kiufundi kwenye hiyo pichi?
MZARAMO anasema kwenye dabi nyingine mbona amua hamji? Kwenye dabi nyingine
Hakuna dabi tusiokuja, tunakuja. Tusije vipi? Kama hatujakuja basi ndio iwe hatujakuja, lakini tumekuja. Si imekuja, tuna haki ya kufanya, hatuna? Tunayo.
mnayo.
Umeona? Sasa nakuuliza kwenye vitu hivyo hivyo tunakwenda kuzungumzia hapo hapo. Baada ya sisi tushaondoka, tumenyimwa. Na kwa nini tukanyimwe na mabaunsa wa timu pinzani? Kwa nini asije meneja akaja na wale askari, mabaunsa wa timu pinzani wasiwepo? Ule uwanja unaolindwa na Suma JKT bwana, ukienda pale unaona.
Walikuwa wanalinda uwanja. Si mechi yao walikuwa nyumbani MZARAMO.
Sawa, kulinda unalindaje? Suma JKT si ndo wanalinda? Wao si wako nje hivi na hivi. Ndo ule umati wote wanalinda. Sasa Simba inaenda kufanya kazi, wao wamepata kitu gani kusema Simba hawaji kufanya mazoezi? Sisi tulikuwa tunakwenda. Mabaunsa wao walikuwa wakijinadi pale pale. Nyie wengine mlikuwepo mnaangalia pale, mmeona, mmerekodi na simu zenu. Walikuwa wanaangalia, wapo wamevaa, lile jambo limekusudiwa. Unajiuliza ile gari ya polisi pale ilifuata nini? Ilikaa pale kusubiria. Mbona basi linakuja imetoka mbio imekuja kuziba geti kabla ile timu kukata kuonyesha inaingia. Kwa hiyo hii mipango ilikuwa imepangwa. Sasa sisi tungeenda, viongozi wetu wangepeleka pale timu, tungekuwa wanyonge mno mno. Hapo kwa nini ukakae sasa? Haya, kesho yake taarifa si imetoa wenye mpira wao, wenye mamlaka wametoa mapema tu mchana, wakasema mechi imeahirishwa.
Wenye mamlaka.
Meneja wa uwanja alitakiwa kuambia askari funga geti, hawa watu waliokuwa watoke, mechi imeahirishwa. Yanga wameingia mpaka kwenye pichi, wameingia vyumbani, wamebadilisha nguo. Sasa huyu meneja na kikosa nakwambia, lakini bahati mbaya Chama bado nje, wanadhalilisha sana.
Waliweka na kikosi kabisa.
Umeona?
Nje ya kile kikosi cha kikosi yao.
Haya basi kikosi ambayo hamna mechi, Chama yuko nje.
Lakini cha
Kaangalie, kaangalieni. Chama Aziz Ki labda katoka kula futari, si unajua?
okay. Kwa nje ya kikosi kile lakini Chama bado.
Inaweza kuwa katoka kula futari. Ai, bado yuko nje. Sasa umeona kwa nini aliwaasi nani, wamevunja kanuni pia. Hawaheshimu mamlaka, kwamba wanasema wao ndo wenye nchi. Sasa sisi hatutaki kuwa wanyonge. Hawa wenye nchi nani? Watoke wanaowalinda viongozi wa nchi. Simba ndo timu inayowakilisha nchi hii ya Tanzania. Hadi leo sisi bado tunacheza kimataifa, wao hawamo.
Kwa mmegoma kabisa uwanja.
Kwa hiyo ina maana kile kitu ilikuwa Simba kwenda kucheza ni dharau. Yanga wao juzi kati mechi wameambiwa imebadilishwa masaa mawili tu, na TFF ndo walibadilisha. Wao wakaja muda ule ule na wakafanya nani, wakaondoka, wakaukiuka ule muda. Umeona?
Sasa sisi tunasema wala haina shida, ile mechi itarudiwa kama hawataki.
Wamesema hawaji.
Ewa vizuri, kama hawaji haiwezi kuchezwa mechi moja.
Wanasema
Haiwezi kuchezwa mechi moja. Otherwise kuwe kuna mtu yuko jirani hapa ambayo anaweza kumpata yeye au sisi akampata, ambayo upungufu ni mechi moja, ndo labda zikachezwa. Lakini kama hawa gepu liko mbali, zile mechi zetu za home and away zote zifutwe, bingwa atafutwe. Huwezi mtu kumnani.
Wewe unasemaje MZARAMO?
Tumecheza mechi moja, tunatakiwa tucheze ya pili.
Mechi moja ambayo mlifungwa.
Tumefungwa, tumedhurumiwa.
Aha.
Hiyo mechi tumedhurumiwa.
Lakini si mlifungwa?
Sawa sawa, si walisema wamemaliza saa 9 usiku?
Lakini si mlifungwa?
Ulimsikia akasema wamemaliza, ndio tumefungwa kwa kudhurumiwa. Hamna mtu asiyojua, wachambuzi wote walikuwa wanazungumza hiyo. Umeona? Wote wanazungumza. Kwa hiyo ina maana tulifungwa, haina shida.
Haina shida.
Sisi tumekubali, lakini wao namna ile wasingefungwa. Namna ile wasinge. Sasa kama hawachezi ule mchezo wa kwanza, ili ukamilike lazima iwe na miwili. Kama nani basi na ule utafutwa. Kwa hiyo ina maana tutabakia sisi na wao hatukucheza, bingwa atafutwe.
Ufutwe na kwa hiyo zifutwe.
Au wanaogopa. Hey, kwa nini uje kutuzuia tusifanye mazoezi?
Lakini MZARAMO wanasema ile siku aliangalia dozi.
Wanakwenda kwenye ushirikina. Subiri basi nikwambie. Wanakwenda kwenye ushirikina. Mpira ndio uko hivi. Wale wanaweza kutuwakilisha kimataifa?
Sio ilikuwa klabu bingwa MZARAMO?
Wameshindwa. Wameshindwa. Mwanzo ilikuwa fluku tu. Fluku ile imetokea ndo vile. Kama ile fluku ya shirikisho walofika fainali, unashangaa timu wanaocheza nayo nusu fainali inashuka daraja.
Ile ambayo walifika mpaka finali.
Sasa ile fluku inakuwa Ken Gold. Timu waliocheza nayo ni Ken Gold ambayo iko nyuma kabisa inashika mkia.
Timu alicheza nayo Yanga.
Waliocheza nayo kwenye nusu fainali ilikuwa Ken Gold. Kwa hiyo ile ni fluku inaweza kutokea. Sawa sawa. Lakini wakaja kwenye robo hivi, walifika robo mara moja. Hiyo mara nyingine wamecheza na Mwarabu, anakuja hapa juani, anakuja hapa, unaweza kumfanya chochote. Wameshindwa kumfanya kitu. Mwarabu kule kacheze, kampiga mbili, kaja hapa kadraw. Kwa hiyo kamchukulia pointi 4. Umeelewa? Kamchukulia pointi ngapi? Pointi 4, mbili zimepotea na yeye kapata moja, si ndio?
Kwa hiyo ilikuwa fluke.
Ile ni fluku. Kwa hiyo wametoka, wameishia kule ambayo walipokuwa zamani. Simba ana maintain misimu 7 mfululizo robo finali, haijalishi shirikisho, haijalishi club bingwa, wanakwenda.
Lakini MZARAMO wewe
Ina maana wale wakija kucheza na timu kama Al Ahly au nini, alafu wawafungie mageti vile, mtihani. Mtihani, tutachafua ili soka letu. Lakini hawa wanaongoza mpira wetu waheshimiwe, hata kama hiyo timu yao ni ya serikali, wako viongozi wa serikali wanaichunga, basi waangalie huu mpira. Sisi timu sio ya serikali, wala haina shida, timu ya watu binafsi, sawa sawa, wanayoendesha sio watu wa serikali. Hatuna nguvu hiyo, lakini tunaweza kuharibu mpira, tunaweza.
kwa MZARAMO wewe upo
Kwa hiyo pale tuko sahihi, viongozi wako sahihi, hautakiwi unyonge. Hizi timu Simba na Yanga tupambane kwenye pichi. Kuna vitu vya ajabu vingi vimepita. We, kuna mtu atakayekubali? Msemaji wa wale Singida anakwambia watu walikuwa wanaona kabisa na wachambuzi wanasema kabisa wanaenda kucheza mtu na shangazi yake, kwa sababu wachezaji wanatoka kule wanapewa wale, kila mchezaji mzuri anapewa wale, umeelewa?
ile Singida na Yanga.
Na Yanga. Lakini akaja kocha, sijui msemaji anasema kocha kaja na mbinu. Mbinu ipi? Unaambiwa mbinu kaanza kuchezesha hawa manyola nyola, yaani wale wasiopata nafasi.
Kwenye mechi yao ambayo ilicheza final.
Kaanza kuchezesha wale kwanza, kuwacheki wale. Kweli unaenda kwenye mechi unacheza na timu inayokimbiza huyu, uanze na wale, alafu baadaye kipindi cha pili unaingia, mbona hujaanza ukiwa na JKT, hujaanza ukicheza na Simba, hujaanza ukicheza na Mashujaa?
Sio.
Kwa nini? Wachezaji wote wa kikosi cha kwanza zaidi ya 7 wako nje ambayo wanacheza kikosi cha kwanza. Kwa hiyo pale sisi tuliyajua tu yani.
Kwa hiyo MZARAMO
Tulilalamika na walisema wameyapata. Lakini sasa huku tunapokwenda wanazidi. Wawaache watu wenye mamlaka ya mpira waupeleke mpira wetu vizuri, wasiwe wanawaingilia ingilia.
wache kuingilia.
Umeona? Hawa watu wanafanya kazi nzuri, lakini wanabanwa. Yaani ile kufika kuwafedhehesha, kuwaingilia mamlaka, kufanyaje, wanaharibu. Wao kama timu yao ya serikali, basi wabakie na serikali, lakini wakapambane. Wakikwambia wanachukua mpaka 2030, wanamaanisha vile vilabu vilivyokuwa wamevidhamini vyote vyao, na wanapata ushindi nyumbani na ugenini.
Umeelewa? Wanapata. We JKT hawajamdhamini. JKT mzuri kuliko Singida.
Hapana.
Eh?
Singida siko vizuri.
Singida mzuri kuliko Tabora. Tabora kampiga pale. Na anamsubiria tena kumpiga. Sasa utashangaa msimu ukiisha na yule wao. Wanaenda kutia hela. Anacheza na Mashujaa siku ngapi kabla ya mchezo anaongezewa mkataba mwingine.
Kwa kuna namna ambayo ipo.
Si alikuwa na jibusti akapigwa na yale maji. Kwa hiyo kuna namna wanakwenda ili hivi. Mashujaa akacheza naye hapa kwa taabu 3-2, kaenda kule kapigwa sijui 5.
Kwa
Sisi tulivyoona vile hatuna haja ya kuangalia. Kwa hiyo hii ligi tuna, ndio maana kocha wao alisema huu mpira hauna, kwa sababu anaona kinachofanyika. Angekuwa anakuwa kama sisi Simba, kila mechi tunayoenda kucheza ni fainali, kila mechi tunayoenda kucheza tunaitolea jasho, basi kivyovyote yule kocha angesema ligi iko hapa.